Jina naitwa Omari Thabit Kombo, maarufu Kijiko, diwani wa kata ya Makurumla, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Sasa mimi kama mwananchi tu, ukiachana na nafasi nilionayo, nasikitika kwa maneno ambayo nimeyasikia kwa kiongozi, kwa maana ya katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru, kutokana na nilivyokuwa namfahamu na uwezo wa kielimu aliokuwa nao. Ni kweli kabisa anachokisema kwamba chama chochote kikishika nafasi ya kuongoza serikali ni lazima kipambane kuhakikisha kwamba hakiachii serikali. Lakini ni fedheha sana kutangaza kwamba chama kinachoshika serikali kinatakiwa kibebwe na dola au kinatakiwa kilindwe na dola katika kutetea ushindi wake au kuhakikisha kwamba kinabaki madarakani. Mimi nilichokuwa nakifikiria ni kwamba kwa watu waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa nikimtazama Dr. Bashiru, angenadi kutazama ni namna gani chama kina uwezo wa ushawishi na kinaweza kukubalika kwa wananchi pasina kutumia nguvu yoyote ya kidola kuweza kubaki madarakani, kwa sababu ukishashika madaraka umepewa fursa ya kuweza kushika fedha, umepewa fursa ya kuweza kushika watumishi, umepewa fursa ya kuweza kushika vitu vyote. Kwa hiyo sioni sababu ya kuona kwamba kuna haja ya kutumia dola wakati una fedha, una watumishi, una wataalamu na kila kitu. Ilikuwa ni sababu za msingi kuweza kutatua kero za wananchi, wananchi wakipende chama na mwisho wa siku watetee kwamba sisi chama chetu kitashinda kwa nguvu ya wananchi kwa sababu kinapendwa. Naona hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi ambayo ilitakiwa isimamie katibu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru. Lakini kitendo cha kusema kwamba chama chake kitashinda kwa sababu tu kimeshika dola, sidhani kama yuko sawasawa sana, kwa sababu sehemu nyingi sana ukitazama katika nchi ambazo zina mamlaka ni kwamba chama chochote kikijiegemeza kwenye dola, mwisho wa siku kinakuja kuanguka vibaya sana. Mimi niseme tu kwamba vyama pinzani vina nafasi kubwa ya kushinda na vinaweza vikashinda iwapo tu vinaweza vikajitengeneza vizuri kwa wananchi. Uongozi wowote katika serikali yoyote inatokana na wananchi. Kwa hiyo wananchi, chama chochote kitachojiweka vizuri kwa wananchi ndicho kitachoweza kupata nafasi ya kuongoza serikali na si vinginevyo. Na hata kama chama kingine kinaweza kikabebwa na nguvu ya dola, lakini wananchi iwapo watakuwa wamesema sisi tunataka jambo fulani na wakiwa wamekubaliana kwamba wanataka jambo fulani, hata dola yenyewe haitakuwa na nguvu ya kuweza kuwazuia wananchi. Jambo kubwa ambalo tunaweza kusema katika kata yangu, kwanza kata yangu ina shule za msingi tatu na ina shule ya sekondari moja. Na changamoto iliyopo ni kwamba sasa hivi ufaulu umekuwa mkubwa, hasa ukizingatia katika hili swala ambalo limekuwepo la elimu bure. Kwa hiyo ufaulu wa wanafunzi umekuwa ni mkubwa. Na mpaka sasa tunavyozungumza kuna baadhi ya wanafunzi wamepata fursa ya kuingia madarasani na wengine wana changamoto kubwa sana kutokana na uhaba wa madarasa. Kwa hiyo halmashauri ya manispaa ya Ubungo tulikaa tukafikiria na tukaona kuna umuhimu wa kuweza kuwashirikisha wananchi, na mimi kama diwani wa kata ya Makurumla ninashauri wananchi wangu wajitokeze kuhakikisha kwamba wanachangia swala la ujenzi wa madarasa, ununuzi wa madawati kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu swala la elimu ni swala ambalo linawahusu watoto wetu, na mwisho wa siku ni lazima watoto wapate elimu, na maandalizi ya kupata elimu kwa watoto yanaanza sasa. Kwa hiyo nawashauri na ninaomba wananchi wa kata ya Makurumla wajitokeze kwa kiwango kizuri na wajitoe kuhakikisha kwamba tunaweza kuwasaidia watoto wetu katika masuala ya elimu, kwa maana ya kupata madarasa mengine kuyajenga na kuweza kununua madawati kwa kiwango cha kutosha kwa maslahi ya watoto wetu, kwa maslahi ya kata, kwa maslahi ya Ubungo, kwa maslahi ya taifa. Ni muhimu tukafikiria zaidi mbele kwa maana ya maslahi ya watoto na maslahi ya elimu yetu ya Tanzania. Hili swala halitakiwi kuzungumzwa kisiasa wala halitakiwi kuendeshwa kisiasa. Mwisho wa siku tukienda kisiasa tutafeli na tutakwama mapema sana. Kuna baadhi ya viongozi wanaona kama jambo hili tayari limekwisha au limemalizika, lakini ukweli ni kwamba sisi ambao tuko na wananchi huko chini bado kuna changamoto. Watoto wanakopa madarasa katika shule za msingi, na maana yake ni kwamba wanakuwa na wengine wanakaa katika maofisi ya walimu. Kwa hiyo bado jambo hili lipo, na cha msingi ninachoweza kusema wazazi wajitolee, wachangie kuhakikisha kwamba tunaweza tukamaliza tatizo hili kwa msingi wa kulimaliza na si kwa kimsingi wa kisiasa. Swala la uhaba wa madarasa katika mashule yetu na upungufu wa madawati katika mashule yetu, swala hili lisizungumzwe kisiasa na lisitolewe majibu mepesi mepesi ya kisiasa. Swala hili ni la msingi sana, ni muhimu sisi wote kama Watanzania, kama wazazi tukashikamana kuhakikisha kwamba tunaweza tukalimaliza.
Jambo hili ukweli ni kwamba pamoja na kwamba kuna kauli zinatoka kwamba tatizo hili limekwisha, lakini sisi ambao ni viongozi wa kata tunasema kwamba tatizo hili bado lipo. Tupo katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, bado kuna shida katika maeneo mbalimbali. Ni muhimu wazazi wakajitolea kuhakikisha kwamba tatizo hili tunalishughulikia na linaisha ipasavyo, tofauti na kulitolea majibu mepesi ambalo ni swala gumu.